Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Diva, vita ya Diva pamoja na Juma Lokole yafikia pabaya, ambapo tunaona Diva tayari baada ya kujitangaza kujiondoa katika vipindi vya Wasafi na kujiondoa katika media ya Wasafi, ameweza kuandika ujumbe huu kwa Juma Lokole. Lakini pia nimeweza kupata screenshot kadhaa ambazo ameweza kuandika ujumbe huo Diva akimtagi kabisa Juma Lokole kwa yale ambayo yameonekana kutokea. Inaonekana yeye analalamika kwamba wamemfanyia vitendo ambavyo sio vizuri ambavyo vimemfanya kuamua kuacha kazi. Aliandika hivi: Juma, acha kuongea vitu vya uongo aisee. Nje ya kazi yangu ya redio napambana mno kwa nguvu zangu na zinaonekana. Naona? Kwa hiyo Juma akamjibu na kusema kwamba nitaribu kusoma naingia Ijumaa kwanza, nikisoma muda huu nitakuwa siingii kufanya ibada. Kwa maana ya kwamba sasa hawezi kuenda kusoma alichokiandika Diva kwa sababu anaingia Ijumaa, kwa sababu kuanza kuweza kugombana tena mambo tena kwenye mitandao ya kijamii inaonekana kabisa kwamba imeweza kuleta shida sana. Sasa kwa namna moja ama nyingine tunaona inaonekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaonekana kutokea, na kwanza kabisa inaonekana hadi Diamond pia amehusishwa. Sasa kutokana na vitu vingi inaonekana huyu Juma Lokole bwana alimkosea Diva. Sasa aliandika hivi yeye mwenyewe Diva akaandika hivi: wewe na wenzio unajua vizuri kiasi gani ulipambana sana, maneno machafu, kashfa, dharau, kunigeuza kituko, ulifanya sana, iko wazi, but unlike you na kina Mai na wengine, RIP God knows sijawahi kuwafanyia any of that. Ilikuwa ni target ya kunishusha na kunichafulia, iliundwa hadi tume, ila Mungu ananipenda sana aisee zaidi. Kama unanipenda ni shabiki yangu kama ulivyosema, nashukuru zaidi kwa sababu I used to be a huge fan of you mpaka ulipoamua kutaka play with my dignity, then niliweka ukuta mpaka nimefundisha kwa staili hiyo ya kutotolerate any bullying and disrespect ambayo sio huyo ex tu aliyefanya kwa wazi. Udhalilishaji kupitia media mbalimbali na watu waliona, ila pia waandishi waliokuwa wanalipwa visenti kunichafua na kuniongelea kila content lazima Diva aingizwe. Sitaki ingizwe kila mtu. Haujui ongelee maisha yake Diva. Diva inachosha zaidi. Mi ex wangu mmoja ana hela zake ananipa kila nataka, hajawahi kusema niseme kunisema vibaya, hajawahi kumsema vibaya. Lakini pia anasema kwamba mtandaoni and we good, ila huyo umemtaja nilimwaga na sihitaji anything to do with him, hata mawazo ya staki, so kila mtu aheshimiwe maamuzi yake, tusilazimishane. Trend hazinisaidii anything, mi drama na makiki life kwa ajili yangu ni si zaidi, ni vile tu I just forgive that what nimefanya. Acha kutengeneza story, I don't like to be involved na ma ex wa aina yoyote, na by the way yoyote anayenijua anajua sinaga roho za kwa nini sipendi disrespect na kuingiliwa hazifu. Mtu ananijua sana cause trustful hunijua unaniona tu kama wengine mtandao sio pangu pakavu. Mimi nje ya haso zangu, someone very special treating me like queen and I'm very grateful. My God is good zaidi. Sijawahi kukuongelea any negative but ulizidisha, unaona raha, sijui upate matangazo, sipendi yani kuongelewa kabisa. I don't swing that way you au sio. Nimeku unblock kwa sababu huwa nakupenda licha ya vyote umefanya kuwa na heshima haso zako, so nimesamehe. Kwa hiyo huo ni ujumbe wa Diva. Kilichotokea Diva baada ya hapo Diva tunaona akaweza kumtag Diamond Platnumz na kuandika hii habari kupitia ukurasa wake wa Instagram kama saa 3 iliyopita. Akaandika, nampenda sana bosi wangu kuliko kitu chochote, ana moyo mzuri sana, sijaiona personally, niko radhi hata kufa kwa ajili yake. I'll catch a grenade kabisa with no second thought. Mapenzi yangu kwake sio kisa tajiri au hela, no, ubinadamu na roho safi, moyo mkunjufu wenye upendo uliokithiri, very supportive zaidi. Ananifunza kufanya kazi nje ya mipaka ya kufanya kazi, yani kwenda nje ya box, hard work Hard working Tanzania finest. Hata ukichunguza ufanyaji wangu wa kazi kama media personality, huwa interview zangu ni lazima nifanye zilizo bora. Ananiinspire kwa njia yoyote ambayo maneno hayaelezeki. Na zaidi still, licha ya kuonekana mkali, sijafikisha hata nusu ya ninachotaka deliver. Yani naona ndo kwanza naanza. I have a lot to do, ndio maana na I focus on few things sahihi kuhakikisha siku na kufa naacha legacy, all for my boss, my fans and my family. Ani pepo yake maalum is a world definition of a man with a big heart. Hapa akizungumza kwamba anakubali sana Diamond, na kama maneno nilivyosikia alivyozungumza hivyo Diva, na tunaona vitu vingi sana vimetokea. Lakini pia kuna ujumbe mwingine pia akasema kwamba hii yote imetokana na ile interview ambayo Juma aliifanya kisa yule Abdulrazak ambaye alikuwa na mahusiano na Diva. Kuna ujumbe mwingine pia Diva, naomba nikusomee, akaandika sijakataza mtu yote kufanya interview ya ex wangu. Manake kuna interview ambayo inasemekana kwamba Juma anasema kwamba Diva aliwastopisha Wasafi kutofanya interview ambayo zinamhusu yeye. So Juma akasema mimi nafanya umbea, kwa hiyo ndio maisha yangu. Kwa hiyo anasema hapa kwamba hajakataza mtu kufanya interview ex wangu yoyote, upotoshaji wa kipuuzi, attention za mitandao, kwa ufupi sipendi kuongelewa. Watanzania wote waliona yalikuwa yanaendelea. Kingine swala la sina hela lipuuzeni. Sijui nafanya hivi kisa sina hela, wapigieni Vodacom au CRDB, watawapa mrejesho akaunti zangu zina kiasi gani, tena kwa matangazo ninayofanya na brandi mbalimbali. I am loaded, asanteni. Au sio? Kondo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ujumbe umeweza kuja kuleta changamoto kubwa, na tunaona kuna moja ama nyingine Diva ameweza kutapika nyongo na ameweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yameweza kutokea. Kwa hiyo inasemekana hadi Dida alihusishwa mule ndani, kwa maana yake yani kwa bahati mbaya, rest in peace. Kwa maana yake ni kwamba wote walikuwa wameungana kwa ajili ya kuweza kumshusha na vitu kama hivyo, na kuna ugomvi wa chini chini. Kwa hiyo ukichunguza kwa makini tunaona hapa ilikuwa ni siku ya jana, akasema hello BASATA, ina barua ya wazi kwenu walezi wa habari, tamko la wasanii kwa vyama ni muhimu, ili kwa wasanii wengi huwa wanajua maswali yani walikuwa wanazungumza issue ya Dogo Pattern. Kwa hiyo una lipi la kuzungumza kuhusiana na issue hii sakata la Diva pamoja na Juma Lokole, na kama unavyojua kwamba hata Wasafi ndiye mtangazaji ambaye aliyefanya vizuri mwaka uliopita. Una lipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ya subscribe.